Najisikia vizuri. Kiswahili tona ndilo ngani bwatende yo byangene maosa unditende yo maosa maosa ilitoka vuvuzela. Sasa kipindi nikiwa naandika story utasikia mtaani huko pumpu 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 pumpu, najiuliza hawa vijana walisikia nini kuhusu hii mwaka mpya? Yaani ni vuvuzela. Vuvuzela ilinichukua muda sana kwa kuiandaa story yangu.
Yo, ladies and gentlemen, welcome again. This is Cide Boy aka Kaplano G. Nazidi kuiwakilisha vema mihabara ya TWM hapa kambini Nyarugusu nchini Tanzania, na leo tunaenda ku link up na one of the best actor in Nyarugusu camp, na si mwingine ni Gatuso Anyanga. Nadhani unamfahamu na timbuli zake unazijua kabisa. Tutakuwa tuna mawili, matatu, manne na kuendelea ya kuzungumza naye katika siku ya leo. Kikubwa ni utupe sikio lako na macho yako pia upate kuangalia na kusikia kile ambacho kitaendelea katika hii exclusive interview. Kaka, habari yako?
Mimi niko sawa, namshukuru Mungu kabisa, mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanaendaje? Na tukianza kwa swali hili hapa, mpaka sasa wewe unajisikiaje jina lako linavyozidi kwenda viral?
Najisikia vizuri. Kiswahili tona ndilo ngani bwatende yo byangene maosa unditende yo maosa maosa. Najisikia vizuri sana kwa sababu tunafanya kazi mradi jina zikue na kazi zetu zitupatie heshima hapa nyumbani tu.
Vizuri sana. Na hivi ukiambiwa uchague msanii ambaye ni best kwako hapa kambini, namaanisha yule ambaye ni favorite. Unajua kuna ile mtu unakuwa na favorite yako, namaanisha kuna msanii ambaye unamkubali hata kama wewe unajikubali mwenyewe, lakini kuna yule ambaye unamappreciate sana. Kwa hiyo ukiambiwa umchague mmoja katika wale waigizaji, inamaanisha comedians, ungemchagua nani?
Comedian
Yeah.
mimi.
Ungemchagua wewe. Kwa nini iwe wewe na isiwe Gatuso Anyanga mwingine au tuseme Echiba kina nani wapo pale kina Jackson wa Kizazi Kipya na watu wengine pia?
Kwa sababu ni mimi.
Kwa sababu ni wewe. Zipi sababu za kujipenda wewe kama wewe?
Ni kwa sababu ni mimi.
Kwa sababu ni wewe. Na wakiuliza kwamba Gatuso ni mtu gani ungewajibu nini?
Ni mimi.
Ni wewe. Aha. Sasa tukirudia nyuma kidogo, kabla haujawa mwigizaji hapo nyuma, kuna kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya na ambacho ulikuwa unakipenda zaidi tofauti na hiki ambacho umejikita ndani yake sasa hivi?
Nilikuwa nacheza mpira.
Unacheza mpira.
Ndiyo.
Na tukiachana na mpira, kuna kazi gani ambayo ushawahi kuifanya na labda ulikuwa unafikiria kwamba itakuwa ni talent ambayo uko nayo tofauti na hii hapa? Ni kazi gani nyingine ambayo ulikuwa unaifanya?
Nilikuwaga DJ
DJ wa nini?
wa kurusha movie kwenye studio hivi. Na watu wanaleta flash wanarushia movie. Wanaleta flash wanarushia music.
Okay.
Yani nilikuwaga DJ.
Ulikuwa DJ. Na ni changamoto gani ambazo ulikuwa unazipitia katika DJ kipindi kile?
Changamoto zilikuwa nyingi. Kwanza zile kazi zilikuwa onyesha kama sio fani zetu.
Okay. Kilichokuwa kinaonyesha kilikuwa ni kitu gani?
Kwa changamoto utakuta unafukuza mtoto, wewe toka hapo dirishani, anaangusha kile kinani cha sabufa ki.
Okay.
Changamoto chibimanga.
Na kikija kuharibika kitu kama kile pale inakuwa ni hasara kwa nani hasa?
Hasara kwako tena wewe mwenye vitu vyako.
Bosi au seki?
Ndiyo.
Okay, na ni kitu gani ambacho kilikushawishi na kuonyesha kwamba mimi udj hauendani na mimi kabisa na nastahili kufanya kitu kama hichi, inamaanisha comedian?
Ni watu ambao nilifanya nao, tulikuwa tunafanya nao kazi, maana tulikuwa ma DJ wengi.
Okay.
Ndio sisi wote tulivyotokaga kwenye makazi ya DJ, baadhi ya wamoja wakaanza kujifundisha kushuti na baadhi ya wengine sisi tukaanza kujifunza masuala ya comedy.
Comedian.
Kwa hiyo tukaja kujikuta tumetengeneza gang official, yani wale ma DJ wametoka afu wakahamia tena kwenye masuala ya kuigiza.
Vizuri sana. Na mpaka sasa hivi kwenye social media, zinamaanisha mitandao ya kijamii, mambo yanazidi kuwa moto sana. Watu wanazidi kusema kwamba sijui wewe unaiga sana miundombinu ya Jackson wa Kizazi Kipya. Na ukisikia maneno au tetesi kama hizo, wewe huwa unajisikiaje na unawajibu nini watu ambao wanakuongelea?
Wenyewe ndo wanaona hivyo. Lakini sisi tunafanya kazi. Hadi waseme sisi tunaiga miundombinu ya wengine kwa sababu ameshatuona na sisi.
Okay.
Maana najua ni wengi ambao wanatuiga sisi. Lakini kwa sababu hawajaonekana ndio maana hatujawasema wanatuiga sisi. Lakini tukiwaona tutasema wanatuiga. Kwa hiyo wenyewe ndo wanaona hivyo.
Na mpaka sasa nadhani nyinyi na Jackson mshafanya kazi kama sijakosea, na kazi hiyo mpaka sasa ishakuwa na muda iko out.
Ndio.
Wewe ulivyofanya naye kazi au tuseme kwenye kazi ile pale, ni nani ambaye alimshirikisha mwenzake kati yenu nyinyi wawili?
Sisi tulifanya kazi mbili. Kuna kazi yangu ambayo nilimshirikisha mimi, pia naye kuna kazi yake ambayo nilishirikisha.
Okay. Na mlivyokuwa location mkishuti, ni kitu gani ambacho ulikuwa ukipendi akiwa anakifanya yeye?
Hakuna kufanya kitu chochote ambacho sikukipenda. Kila ambacho alikifanya nilikipenda.
Na ulikuwa unajisikiaje pale mlipokuwa mko pamoja, nini mnaongea kama blaza na mdogo wake nini?
Ukajisikia tu sawa.
Kwa hiyo hicho ambacho umekifanya hapo tunakihitaji kwa Kibembe.
Ichi chimukatino ya uzi.
Au sio?
Shimusumbwa sumbwi ne makwapa.
Ya, ningependa tuongelee kidogo kuhusiana na kazi ambazo unazifanya, na maanisha filamu zako ambazo unaziigiza sasa hivi. Tukianzia kwenye ile ya mwaka jana ambayo inaitwa Maala. Ni kitu gani ambacho kilikuingia katika akili yako au ulifikiria nini hasa mpaka uandae filamu kama ile?
Nifikiria tu, nikaa chini nikaona tumeshakaa kimya sana, kwa hiyo tukija kutoa filamu iwe filamu ambayo itakuwa ni bora kwa jamii hapa nyumbani kwetu na sehemu zingine zote zile. Kwa hiyo nilikuja kufikiria kitu ambacho nikifanya kitu kibakie na kiishi. Ndio nilivyofikiriaga ile idea ya kucheza Maala.
Au sio? Na ulivyoandaa filamu ile pale, maana sisi ni Wabembe, nadhani kwamba wewe ni Mbembe pia na unafahamu maadili ya Wabembe yakoje. Sawa.
Ndio.
Na kuna vitu ambavyo hata kama tuko kwenye uigizaji au niseme kwamba kazi unaweza ukavifanya, lakini tukija kwenye mila zetu unakuwa kama umekosea kwa wazee wetu, nadhani wana maneno mengi ambayo wanaongeaga au kutokana na mila. Sawa.
Ndio.
So ulivyoandaa filamu kama ile pale, wewe ulikutana na changamoto gani au kuna maneno gani kutoka kwa wazee ambayo yalikuwa yanakufikia kila muda, na labda ulifanya nini baada ya kupata maneno kama yale?
Mimi nilikutana na changamoto ya kusemekana kwamba mimi nimeharibisha watoto. Eti sijui sasa hivi mtaani nikipita Maala hii huku kona tukizunguka Maala hii. Cha ajabu hata wakienda chooni Maala, yani wakashindwa kuelewa kuwa Maala ni nini.
Okay.
Kipindi Maala ni movie ambayo nilitoa kwa sababu ya jamii yetu, mbolea ya topambana ba FTB antuka kabisa.
Au sio? Na kwa nini sasa wanakusemelea hivyo na wakati mpaka sasa kuna wazee wengine wanayasema maneno kama hayo?
Ni kwa sababu alipenda. Mimi sidhani kama kuna mtu anaweza akasema kitu ambacho hakukipenda. Hususan utakuta wazee wote au wamama wazee wote wamesema kitu kimoja, nikasema basi wamekipenda. Maana sasa hivi hata na mimi nikiwa napita mtaani utasikia hata baba kabisa akiniona nilamkia Maala. Sasa mimi ni mwanaume, mimi sina Maala, lakini naelewa kwa sababu mimi ndo nilicheza Maala, ndio maana nalalamikiwa Maala.
Au sio? Okay, na tukiongelea swala hili lingine hapa, nadhani Maala ni kazi ambayo uliandaa wewe, sawa?
Ndio.
Na umeiachia pia kwenye akaunti zako za YouTube. Na ulivyoiachia kazi ile pale, kuna zile comment ambazo ulikutana nazo, huenda hazikuwa hata nzuri. Mfano kuna mtu anaweza akakuandikia amepotosha vijana au kazi hii sio poa kabisa. Ukikutana na comment kama hizo hapo, wewe ulikuwa unazijibu namna gani au ulifanya kitu gani hasa?
Sikujibu comment maana sikuona comment mbaya. Lakini kila comment ambayo niliona, kila mtu alikomenti kwa gisa alitazama movie yangu na gisa aliipokea. Wote walicomment emoji za moto. Eti bro, hii ni moto. Ina maana ni moto.
Na ningependa nikuulize swali hili hapa pia, kwenye comedian, namaanisha kazi ya comedy. Kuna unaweza ukafanya comedy kwa ajili ya kuelimisha, kuchekesha na kufundisha pia.
Ndio.
Kwa katika hizo nani hatua tatu au niseme hizo hit point tatu zenye nimetaja hapo za comedian, wewe unafanya comedian kwa lengo gani hasa?
Kwa kuelimisha.
Kwa kuelimisha.
Ndio.
Na ulivyoachia kazi ile pale ya Maala, ulifikiri kwamba ulielimisha au ulifundisha au ulifanyaje au ulichekesha?
Nilifundisha.
Ulifundisha.
Walioelewa kuchekesha walielewa kwa kucheka.
Okay.
Lakini walioelewa kwa mafunzo walielewa kwa mafunzo.
Au sio?
Nilifundisha mimi.
Poa, tuongelee kuhusu Sasampa. Nadhani nikisema Sasampa unaijua na unaielewa kwa sababu ni kazi yako pia.
Ndio.
Ulivyoachia ngoma ya Sasampa au tuseme ulivyokuwa katika uandishi wako ule pale, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakujia katika kichwa chako mara kwa mara ukiwa unaiandika?
Vuvuzela.
Vuvuzela. Kwa nini Vuvuzela?
Ni kwa sababu Vuvuzela ndio ilitoka best play of the year, best business of the year ilitoka Vuvuzela. Sasa kipindi nikiwa naandika story utasikia mtaani huko pumpu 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 pumpu, najiuliza hawa vijana walisikia nini kuhusu hii mwaka mpya? Yaani ni Vuvuzela. Vuvuzela ilinichukua muda sana kwa kuiandaa story yangu.
Kuiandaa. Na Sasampa ilitokana na nini hasa mpaka uiandae?
Sasampa ilitokana na usumbufu wa watoto wetu ambao tuko nao nyumbani kwetu. Waliosikiaga kunatoka nguo sasampa, basi kulikuwa kuna habari nyingine tofauti na sasampa nyumbani.
Na ni kitu gani ambacho huwa ukipendi hasa ukiwa kwenye uandaaji wa filamu zako?
Vurugu tu. Maana vurugu ndio inatuma mtu anaandaa kitu kibovu.
Na ni kitu gani hasa ambacho huwa unakifanya ukiwa unaandaa ili kuepuka hizo vurugu?
Ni kutafuta sehemu yenye ukimya, yenye utulivu. Yaani wanaenda hadi porini kabisa. Na kazangu porini huko naandaa kitu changu afu nakuja nyumbani.
Na ukiulizwa mpaka sasa una filamu ngapi waweza kujibu nini?
Na filamu nyingi bro.
Ukiambiwa utaje nambari ya filamu ambayo ushawahi kuzifanya mpaka sasa.
Mpaka sasa, mpaka nikae chini, maana tunafungua mwaka. Mpaka nikae chini kwenye mwaka ambao tumeacha, nimeacha filamu ngapi? Kwa hiyo muda hatujaupata wa kukaa chini. Lakini natumaini filamu ni nyingi.
Vizuri sana. Na tukiongelea zile pointi za tunzo, namaanisha hit pointi za tunzo ambazo zilifanyika mwaka jana. Hata makomedian pia walipewa tunzo zao kama sijakosea. Na kama sijakosea atakuwa ni wewe ambaye uliongoza kwenye tunzo. Sasa hizi tumeingia kwenye mwaka mpya na siku zote Waswahili husema kwamba mwaka mpya na mambo mapya. Waweza kutuambia kwamba mwaka huu umejiandaaje na una uhakika gani wa kusema kwamba tunzo hii au niseme tunzo zinazokuja pia naweza nikazichukua?
Tunzo inatoa wale ambao wanatoa tunzo.
Okay.
Kwa hiyo kupitia kazi natumaini sasa hivi kazi ni nyingi ambazo zinakuja. Na movie yangu mimi inaitwa Mashimbola. Inakuja tu siku hizi tu hapa hivi nitapost.
Itakuwa out mwezi gani?
Out natumaini itakuwa out mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Una neno gani kwa sababu ya hiyo filamu yako ya out? Unaweza kuwaambia nini mashabiki zako ambao wanakutazama pale?
Nitaka kuambia mashabiki zangu wakae chonjo tu, wakae mkao wa kula.
Okay.
Sitowaambia kitu, lakini natumaini wakiona ndo wataniambia wenyewe kitu. Hey.
Na mpaka sasa kuna watu katika jamii wanajiuliza kwamba Gatuso Anyanga ni mtu gani na anawezaje kuigiza kama mzee na ile hali yeye ni kijana. Kwa vitu kama hivyo hapo ungewaambia nini watu ambao wanajiuliza maswali kama hayo?
Waamini kwa kila ambacho anakiona na kila mtu aamini kwa mtazamo wake. Kwa sababu ni zawadi ambazo Mungu ametupatia vijana kama sisi kubadili uhalisia wetu na kuvaa uhalisia wa kibaba zaidi na kufanya kitu ambacho kinaeleweka. Basi hapo hivyo tunashukuru Mungu na kila mwelewa elewe kila ambacho anakiona.
Vizuri sana. Na ulivyoanza kazi yako, unamaanisha comedy ulivyoianza, ulianza na uigizaji wa uzee au kuna aina nyingine ya ukomedi ambayo ulikuwa nayo?
Nianzaga na uzee tu.
Ulianza tu na uzee. Na ni kipi ambacho hasa ulikifikiria katika akili yako ili uanze kuigiza kama mzee na usifanye kama wanavyofanya wengine wakiwa tu wanaigiza kawaida lakini wanafanya comedy?
Niliona nikitumia sura yangu ya kawaida nitagharimu muda sana kwa kufikia kila ambacho nilikuwa nakilenga mimi. Ndio ikanibidi mimi nitumie sura ya ubunifu.
Kufikia kile ambacho ulikuwa unakilenga. Kwa hiyo unataka kutuambia mpaka sasa ushafikia malengo yako?
Nishafikia.
Waweza kutuambia malengo ni gani hasa ambayo umeyafikia?
Moja kati ya malengo makubwa ni kutimiza kila ambacho nilikuwa nakifikiria kukifanya mbele kabla sijafikia kwa ule muda.
Hasa ulichokitimiza ni kitu gani mpaka sasa?
Lakini nikafikia. Ndio hicho ambacho nimekitimiza. Ala. Kiswahili. Mbona ondi ya lobelo tu. Iya ikuba yasonena. Ukipenda tu kwenda haraka, nacho kitakupeleka haraka.
Waswahili husema kwamba Kiswahili ni
Ni mfupa una ulimi. Ulimi una mfupa.
ni
Ulimi mfupa una ulimi nani? Aina Lola mitalole ni ua.
najua wenyewe. Basi vizuri sana. Maliza kwa kuwapatia neno moja watazamaji wetu au namaanisha mashabiki zetu wa TWM ambao wanakutazama pale.
Tunashukuru watamazaji. Watibla
Nani wanakutazama wanaitwa?
watamazaji. Watamazaji.
Atajijua mwenyewe kama ni nani huko atajijua. Haya.
Tunashukuru kwa support. Sisi bila ebo ni vile tu.
Nyinyi bila?
Ebo ni vile tu, hatuwezi chochote.
Okay.
Ebo ndo kila kitu. Na sisi hatuwezi fanya kitu chochote kile bila ebo.
Bila ebo. Okay.
Tunashukuru watamazaji kwa kusapoti mwaka hadi mwisho. Mungu abariki, awape moyo kama ule.
Okay.
Yo, kama ulivyomsikia huyo hapo ni Gatuso Anyanga na amejieleza vya kutosha kabisa, na mpaka sasa nina imani kwamba utakuwa umeshamfahamu ni mtu gani na anafanya nini hasa. Amekwambia huu ni mwaka mpya na amekuja na mambo mapya, hivyo atakwenda kuachia kile kitu ambacho amekwambia hapo mwezi huo ambao umeutaja hapo. Nadhani umekisikia ni kitu gani na ni mwezi gani ambao umetajwa. Mimi nikusii tu kwamba uwe makini na uwe tayari hasa kusubiria huo mzigo uachiwe ili upokee kabisa. Mimi sina mengi kama nilivyokuambia, naitwa Side Boy aka Kaplano G na hii hapa ni TWM. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, kulike, kushare na kucomment. Nyuma ya kamera niko na Nigaman, one of the best shooters in Nyarugusu Camp. Ciao.